Mume wangu unaenda
Naenda kuzurura kidogo.
Unga umeisha ndani.
Kwa hiyo kama unga umeisha,
Naomba hela nikanunue.
Mimi sina hela.
Hela una?
Kwa hiyo hapo ambacho hujakielewa ni kipi?
Sasa hela una? Leo utakula nini?
Unauliza utakula nini? Wewe si mwanamke. Wewe mwanamke jiongeze. Nyinyi si mnajiita nyinyi superwoman, superwoman sijui wana haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa wote ni pamoja na hayo majukumu ya hapa kulea familia. Kwa hiyo wewe na wewe utafute zamu yako kutafuta ulee familia hapa nyumbani. Mimi hapa nishakwambia sina hela. Kwa hiyo tafuta hiyo hela ya unga sijui ya vitu gani mwenyewe unapika hapo utajilisha. Unanichanganya bwana. Mimi mwenyewe hapa sielewi hapa. Sielewi mimi nitakula nini, sielewi. Yaani sina chochote. Alafu na wewe unakuja hapa asubuhi asubuhi tunaharibiana siku, wewe vipi wewe? Jiongeze wewe mwanamke.
Ndio, mimi ni mwanamke. Sasa mimi nitajiongezaje?
Sikiliza nikwambie. Nishakwambia kwamba mimi sina hela. Sawa? Na hujakuja hapa, sijakuleta hapa nyumbani kwa ajili ya kula, kujaza jaza tumbo lako. Hapo umekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo masuala ya kula, masuala ya vitu gani utajua mwenyewe, sawa? Mimi naondoka. Wewe mwanamke tafuta na wewe.
Sasa mume wangu mimi nitajiongeza vipi? Eh? Ndio naondoka.
Mke wangu, dunia imebadilika. Yaani huwezi amini saizi watu wanaunda vikundi sio kwa ajili ya vikoba tu, mpaka kulia misibani watu wana chama chao. Ya utakuta watu wanapitiana majumbani wamevaa sare wanaenda msibani kulia. Tena unamkuta mtu mzima kabisa ni anatoa machozi hayo, unaweza ukasema kaguswa na ule msiba, kumbe analia tu kwa sababu ya kupata shilingi tu.
Mume wangu na
Utasikia oh. Pole. Ulikuwa unataka kufanyaje?
Niweke chini.
Utakuwa unasema vitu vingine hivi unasaidiwa saidiwa. Siku moja moja nikiwa karibu na wewe kama hivyo unanituma usipate shida, sawa? Wewe zipo kazi unazoziweza. Na ndio maana hata sitaki uungue ungue ovyo ovyo ukiwa unapika.
Mboga mboga. Mboga mboga jamani, mchicha, spinachi, majani ya maboga leo sina. Mboga mboga, mchicha, spinachi, majani ya maboga leo sina. Sasa hivi jamani. Mboga mboga. Jamani, mboga mboga, jamani, mboga mboga.
Basi inabidi tuweke fanya kazi.
Maisha yenyewe yako wapi ya mfanyakazi?
Haya. Sitaki niungue mkeo. Au?
Leo mimi nifanye sasa
Haya, afadhali mmangu muuza mboga huyo anakuja.
Mboga mchicha, spinachi, majani ya maboga leo sina.
Lete, tumekusikia.
Haya.
Nikataka kujiuliza, yaani leo ushindwa kupita.
Mwenzangu, ningeipata kazi mbona kwenda huko sokoni.
Haya, asante. Nina mboga mboga hapa, mchicha, spinachi, majani ya maboga leo sina dadangu.
Matembele nao hujabeba leo.
Ah, sijabeba. Hilo hilo. Huu hapa ndo mzuri sana huu. Nikukatie? Haya.
Alafu nyie wauza wafanya biashara nyie mnakosea kitu kimoja.
Kitu gani kaka?
Unapofika eneo husika, toa salamu kwa wale uliowakuta.
Haya, sawa kakaangu. Ila si unajua leo jua kali sana, ndio maana nimegafilika kakaangu. Samahani. Dada, naomba maji ya kunywa. Haya.
Hapa sasa hivi mke wangu tufanye tuje tutafute madasani yale makubwa makubwa tu tunampa. Unajua, najua kweli linawaka. Jua linawaka.
Asante.
Zinatosha hizo mbili?
Zinatosha hizo hizo.
Haya, asante dada.
Haya.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Mimi naenda eh.
Haya.
Kesho nitawaletea.
Sawa, karibu.
Haya. Ila usisahau matembele mwenzangu eh.
Nitawaletea majani ya maboga. Matembele.
Matembele.
Unapenda sana eh?
Yaani sana.
Haya, usijali dada.
Haya, haya.
Haya dada, kesho eh.
Haya, karibu.
Haya, haya, asante. Mboga mboga. Mchicha, spinachi, majani ya maboga leo sina.
Mbona unarudisha tena motoni?
Ama kwanza mbona kama inataka kuungua hivi.
Mke wangu. Hapo sasa hivi sasa roho yako imekuwa kwatu, maana hizo mboga za majani ulizokuwa unazizungumzia.
Eneo acha tu. Hapa yenyewe nilikuwa napaona mbali kama nini kwenda huko barabarani.
Lakini mke wangu, huyu mwanamke ni mtu ambaye anajishughulisha sana na ninampenda kiukweli. Yaani ni mwanamke anapambana kweli, ni mwanamke ambaye anajua kuyatafuta maisha. Na mimi natamani wanawake wengi wangeishi mfumo kama huyu mama mboga mboga, kwa sababu kwanza amtegemei mme wake. Utasikia wanawake wengi wanalia, wanasema oh, hela haitoshi, hela imefanyeje, mme wangu mimi haniachi pesa. Lakini ukiwa unajishughulisha, vilio kama hivi havitokuwepo.
Kwa nini mimi nataka niuze mboga?
Mimi sijamaanisha hivyo, ila isipokuwa tu kwamba panapostahili kusifiwa basi pasifiwe. Yaani kwa juhudi zake anaonesha kweli anapambana, na sio kwa sababu tu ya wenda mtoto au nini, anaonekana hata alikotoka ni ndivyo alivyokuwa. Sawa, tuachane na hayo mke wangu. Vipi jioni utakwenda shambani kuangalia angalia midizi?
Hamna hata kazi ya kufanya kule. Maana kama kulima nishamaliza na kile kipande tulichokiacha jana nimeshakimalizia, kwa hiyo nitaenda tu kesho.
Okay. Basi sawa, mimi nangoja tu jua lipungue baadaye.
Umechukua wewe.
Nimechukua hela saa ngapi? Hapo.
Hela mimi nimeweka kwenye kikopo, hela umechukua wewe. Naomba hela yangu.
Wewe nitakubutua wewe.
Mimi nibutiwe tu, lakini hela yangu umechukua wewe.
Mimi hebu niache bwana.
Nipe hela yangu.
Wewe.
Nipe hela yangu. Hela yangu umechukua wewe.
Wewe mwanamke, nitakuja kukuzibua.
Hela yangu umechukua wewe. Nizibue, hela yangu umechukua wewe. Hela nimeweka kwenye kikopo, hela yangu umechukua wewe.
Wewe unaniona una uhakika gani kama mimi nimechukua hela?
Tunaishi wangapi humu ndani? Tunaishi wangapi humu ndani? Tunakaa wangapi humu ndani? Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Tunakaa ngapi? Wewe unajua tunakaa ngapi? Tunakaa wawili.
Ndio tunakaa wawili, lakini nipe hela yangu.
Sasa hela yako mimi sijachukua, kwa nini unaning'ang'aniza? Wewe vipi?
Hela hujachukua, tunakaa wangapi humu ndani? Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Wewe una ushahidi gani? Alafu wewe mwanamke niache.
Nipe hela yangu.
Wewe nitakuja kukubutua ujue. Mimi hela sijachukua. Wewe unalazimishaje mimi nimechukua hela?
Hela yangu kwani tunakaa wangapi humu ndani? Tunakaa wangapi?
Tunakaa wawili sawa, wewe huwezi jua labda popo baa kapita naye.
Naomba hela yangu. Mume wangu, hela umechukua, hela yangu naomba.
Wewe unatafuta balaa. Wewe unatafuta balaa au unatafuta sifa kwa majirani hapa, kila mtu ajue kwamba mimi ni mwizi. Yaani mume wako wewe unanipa wizi, yani mimi sasa hivi nina tabia za wizi, si ndio? Tumeishi miaka mingapi humo ndani?
Hamna mume wangu, mimi sikuoni mwizi, ila mume wangu hela umechukua wewe. Mume wangu.
Hata kama hunioni mwizi, mimi mume wako nakwambia sijachukua hela. Kwa nini unaning'ang'ania?
Nipe hela yangu.
Sijachukua hela.
Nipe hela yangu.
Wewe unijui vizuri. Mimi nina roho mbaya ujue. Unanichukulia poa, si ndio? Unanichukulia poa. Walione. Kila siku nakufuga fuga hapa nyumbani hapo unaletea dharau, unaletea dharau. Wewe mwewe nini? Wale wako sasa unitoe toe. Hebu niache. Wewe. Unaletea dharau. Unaletea dharau, unijui vizuri. Mwewe wewe. Kila siku mimi nakufuga fuga hapa hapo. Unaletea habari zako za kijinga.
Yaani kiukweli shemeji, mimi nashinda kuelewa. Hata vile viakiba vyangu ninavyovifanyia biashara pia ananiibia. Kwa nini ananiibia? Shemeji, yaani hanihudumii, yaani hanifanyi kitu chochote shemeji yangu. Hivi kweli kama amenichoka, si bora anipe talaka yangu niondoke?
Makubwa. Sasa shemeji yangu, hapana. Wewe usichukue uamuzi huo wa kusema kama amekuchoka basi akupe talaka yako uende. Kwanza nikupe hongera kwa sababu ya uamuzi uliochukua. Umetambua kwamba mimi ndiye ndugu yake Baba Karimu. Unajua huyu mumeo tangu wazazi wetu walipofariki nimebaki mimi kuwa kama ndo mzazi wake. Kwa hiyo uamuzi uliochukua wa kuja kwangu ni uamuzi sawa sawa kabisa. Na kwa ninavyojua mimi, kama mwanamke anaamua kuichoka ndoa yake, basi usingekuja kushtaki. Umeshtaki kwa sababu unahitaji suluhu. Bozi, mimi nafahamu matatizo aliyokuwa nayo, lakini sikufikiri kama matatizo yale angeyaleta tena hadi kwenye familia yake. Hatua alizofikia kama ndivyo hivyo ni mbaya sana, kwa sababu kama baba umefikia kuiba pesa za mkeo nyumbani, unalala siku mbili uonekani, una kauli kwa mwenzi wako, ni hatua za kuvunja ndoa kabisa hizo. Mimi ni kuahidi kitu kimoja, umeniambia sio nikwambie Bozi aje huku, manake ukimwambia mumeo aje huku hawezi kuja, kwa sababu anajua kabisa mimi maswala ya kipuuzi na mimi ni vitu viwili tofauti. Anajua nitamsema,
Mimi nitakuja huko huko kwenu. Kama sitamkuta nitajua mimi Bozi nampata wapi, ili niweze kusema huu upumbavu wake.
Itakuwa vizuri shemeji yangu ukija.
Nitakuja, na kwa sababu ananiogopa mimi nakuahidi mambo haya yatakwisha.
Sawa.
Jinga sana huyu mtu. Watu wanajali familia zao bwana. Watu wanaishi kwenye ndoa zao. Hata kama unakwenda unafanya mambo yako ya kipumbavu pumbavu huko, lakini unatakiwa kuthamini familia yako. Wewe nenda shemeji yangu, lakini haya yatakwisha.
Nitashukuru shemeji yangu kama ataisha, maana nimechoka, yaani nimechoka kabisa anavyonifanyia mdogo wako, yaani nimechoka.
Vipi Omari, anaendelea vizuri? Lakini msimamieni bwana kwenye masuala ya elimu na vitu vingine, unajua ndo tegemeo letu baadaye.
Anaendelea vizuri.
Basi sawa shemeji yangu, mimi nikutakie safari njema.
Haya. Haya shemeji yangu.